I want to speak something about the altars. Na kwa sababu tunajifundishana kuhusu madhabahu, tumeshapata kupata ufahamu kuhusu madhabahu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunakuja tarehe 2 mwezi wa 8 kujengea Mungu madhabahu, na tumefunza sana kuhusu madhabahu, na ninaamini injili ya madhabahu wewe umefundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na injili ya madhabahu haijaanza leo, na kama kuna injili itahubiriwa sana ni hii injili ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Watu wengi huwa na maswali kujiuliza, ninaambiwa nijenge madhabahu. Sasa naambiwa kujenga madhabahu, nitajenga madhabahu vipi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Yesu Kristo alilipa deni langu msalabani, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kristo, nikawaeleza hapo awali, Kristo anasema kwamba ukitaka umfuate lazima wewe ujikane, uwe na msalaba wako wa kubeba kila siku. Ina maana gani? Yaani wewe ujitolee. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ujitolee ukafanyike pamoja na yeye katika msalaba. Na ndio maana Paulo anafundisha injili kwa Wagalatia akiwaambia, enyi Wagalatia, sio mimi Paulo ninaishi, lakini Kristo aliye ndani yangu ndiye anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo anataka wewe uunganishe maisha yako na yake msalabani. Vile yeye aliwekwa msalabani, now you need to surrender your life so that it is not you living, but Christ living in you.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Kwamba Kristo aonekane wakati watu wanakuona waone Kristo.
Amen.
Hiyo ni njia mojawapo ya kwamba unamuinulia Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unafanyika kuwa mtakatifu na yeye. Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa wewe unapotaka kumuinulia Mungu madhabahu, lazima wewe ujikubali kwanza. You have to accept yourself. That is the greatest thing you can do. Ujikubali kwanza, ndio Kristo akishaingia ndani yako, sasa wewe utamuinulia Mungu madhabahu yaliyo takatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So tunakuja tarehe 2 si kubomoa, bali ni kujenga madhabahu, ili ile maneno ambayo ilikuwa imesimama ikiongea kinyume na sisi isiongee tena. Kuwe na kitu kati yetu ambacho kitatutetea.
Amen.
Lazima kuwe na kitu ambacho kitazungumza kwa niaba yako. Sadaka ya Habeli iliongea. Wakati Abeli anawekwa chini na Kaini, sadaka yake iliongea. Ile ni madhabahu ambayo alikuwa ameinua usoni mwake Mwenyezi Mungu, ilibidi iongee. Bwana Yesu asifiwe sana. So madhabahu unapomjengea Bwana, madhabahu yako lazima izungumze. Wakati inazungumza, inazungumza kutetea maisha yako. Praise the living God. There must be something between you and God. Nimeinua hii Mungu wangu, nataka unipe jambo fulani. Praise the living God.
Amen.
And that's why we want to see a woman of faith, a woman who believed and he knew this is when I do this, I'm pretty sure God is going to speak. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tunataka tuangalie mwanamke aliyekuwa na imani, mwanamke aliyegundua siri. Na mimi wacha nikuambie siku ya leo, unapogundua siri ya madhabahu utaishi vizuri. Kilichozaliwa na madhabahu hulindwa na madhabahu. Wewe mwenyewe ni wa madhabahu, na ndiposa wazazi wako waligundua siri wakati ulikuwa mchanga. Kama kule kwetu nyumbani, wakati mtoto anazaliwa kuna kuanga na maagano ambayo hufanywa. Pokea siri upate kuelewa. Wakati tunasema tunakuja kumjengea Mungu madhabahu, tunamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtoto anazaliwa, huyu mtoto kama ni hapa kanisani, huwa tunafanya dedication ya mtoto katika madhabahu. Inamaanisha nini? Tunamtambulisha mtoto na mbingu.
Hiyo ni agano, it is a covenant that we are laying the foundation, haitanishwe na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wanasiasa wanajua hii siri, hata waganga na wachawi wanajua hii siri. Shida yetu sisi watu tunajifanya ni kama hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona tuko katika msimu wa kisiasa na wanasiasa wameshagundua siri. When you service the altar, the altar will speak in your life. If you don't service the altar, it will not speak in your life. You have to know and get the secret of how to maintain the altar. So we are coming here in August 2nd to maintain the altar, so that the altar can speak in our life, so that the altar can say something in your life. Can you get the secret of the altar? And you know, kilichozaliwa na madhabahu hulindwa na madhabahu. Wewe mwenyewe ulitokana na madhabahu, wazazi wako walikudedicate kwa madhabahu, ndiposa wewe ukapata kukua, ulitokana na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kwetu mtoto anapozaliwa, huyu mtoto anachukuliwa, anapelekwa kwa wazazi. Wengine wanasema mtoto anaenda kunyolewa. Hayo yote ni madhabahu. When you get to know the secret of the altar, you know what we are meaning. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
So tunakuja hapa tarehe 2 ili tumjengee Mungu wetu madhabahu.
Amen.
Wewe mwenyewe umetokana katika madhabahu. Mtu atakuuliza na uulizege maswali zingine wazazi wako, wakati mimi nilizaliwa nilidedicatiwa kweli? You need to be asking. Some of you, you are, sijui hata kama mlidedicatiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You need to ask your parents. Na kama hukudedicatiwa ni shida. Acha nichukue mfano ya huyu msichana wetu. Mama yake alikuwa hapa akasema huyu ni mtoto alitokana kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kama ulitokana kwa madhabahu, hata ukiingia kwa watu wachafu watakukataa. Watakukataa na watakuambia wewe si wa huku, wewe ni wa huko kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa ushuhuda wangu siku moja nikimwambia Alvo, nikamwambia mimi nilifanya kazi ya kilabu. In the year 2016, 2017, I was working as a superintendent at Red Office Kasarani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nilipokuwa mahali pale nilishuhudia mengi, na kule kuna ushetani mkubwa. Kule kuna ushetani kwa kilabu, kuna ushetani mkubwa sana, na niliyoyaona pale ni mengine ya kushangaza sana. Lakini kitu kikubwa ambacho nilishangaa, walevi wote walikuwa wananigundua na wananiambia wewe si wa huku. Hata nikikaa ndani yao walikuwa wananikataa. Na hata mwenyewe nilipojitia hamnazo nikasema siendi, wakaniambia wewe ni wa kanisa. Wakati nilitoroka kanisa nikakaa kando nikiwa kazi pale Tatu City, kuna mwanadada alinikujia asubuhi na ujumbe na mimi nikapuuza. Aliniambia wewe ni wa kanisa, fanya hala uende kanisani, na nikakataa. Ujumbe ukatumwa pia kwa ndugu mwingine, akaniambia Wekesa, ukitaka mambo ikae sawa rudi kanisani, na nikakataa. Lakini eventually what happened? My job, I lost my job. Na ndio nikagundua kwamba unapotokana na madhabahu lazima ukae kwa madhabahu. Kuna watu walizaliwa hapa, hata useme utaepa uingie duniani, you cannot fit because you are for the Lord.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Hata wengine wako hapa, hata utoke hapa uende upige usherati, ukiwa huko utakaa kama kwamba wewe si wa hapa. Kuna watu wako hapa, hata siku ya leo ukiwapea nguo fupi wawezi vaa, kwa sababu wanajua akivaa anaona niko uchi. Yeye ni wa madhabahu.
Amen.
Gunduanga siri ya kuitanishwa na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Ukilea mtoto siku ya leo, ukimwambia hii ni madhabahu, na hapa madhabahu unapokuja, kitu ya kwanza ni kuomba. Unapokuja madhabahu huni humu, lazima uhakikishe umefunga kitambaa. Yule mtoto wakati atakuwa mtu mzima kwa uzima wake, Hatawahi tembea bila hiyo kichwa yake kama kijafunikwa. Itakuwa ni vigumu sana. Praise the living God. Na ndio maana nakuambia lazima ugundue siri ya madhabahu. When we are talking about the altar, kuna kitu tunazungumza kuhusu madhabahu. Na hao wanasiasa mnawaona, wanajua hii siri. Si ati hawajui. They know. Wanajua akitaka kupata nguvu, akitaka mambo yake yamwendee vizuri, lazima akimbie katika madhabahu. Sasa na wewe ugundue siri. Wakati mambo yanakukumba, wakati mambo yanakusonga, wakati mambo yanakuinukia, dada wewe huwa unaenda wapi? You need to call yourself a meeting. Kwa nini tunakaa makanisani na hatuwezi kumuona huyu Mungu? Ni kwa sababu hatujagundua siri ya hii madhabahu. Lakini wakati unagundua siri ya madhabahu na unajua kwamba madhabahu ni lazima yakuwe maintained, na unagundua kwamba madhabahu lazima yajengeke ndani yangu, hakika utamuona huyu Mungu akinena na akizungumza.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati mwingi sana mimi na mtumishi wa Mungu tumepatana katika hali ya kufikiria the same. The same kabisa. Mpaka hata mimi mwenyewe nashtuka. Yaani nakuja kumwelezea hili jambo na ananiambia hata mimi nilikuwa nafikiria hiyo jambo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani when you are in the altar, both of you, you will walk under one spirit. There will be no any confusion. Hakutakuwa na confusion. Confusion inatokea kwa sababu watu tumekataa kukaa sawasawa na kulingana na maadili ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu aliuliza hapa swali, wangapi wameenda kwa mganga? Nikaona watu wametulia, watu wamenyamaza. Watu wamefanya hivi. Lakini mimi niliwatolea ushuhuda wangu na nikawaambia, kwa mganga mimi nilipelekwa na nilienda. Mimi sikuwa najua ninaenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana nilikuwa naishi na mtu na nilikuwa mgeni Nairobi. Back then 2008. Mimi ni fresher, nimetoka shule. Mimi sikuwa najua ni chochote kinaendelea. Sasa unajua ukiishi na mtu lazima ucooperate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Or else utaambiwa hii ni Nairobi. Kila mtu ajipange maisha yake. Sasa sikutaka niambiwe hapo. Na penye nilikuwa nimetoka nilikuwa nimefukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu mzee akanichukua tukaenda kule Ruiru, tulipoenda kule Ruiru pale kulikuwa na duka moja Ruiru ilikuwa inajulikana sana, Waluhya karibu wote wa Western walikuwa wanasiaga mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa inaitwa Vale, sijui Vale wote. Tukaenda mahali pale. Sun Valley. Tukaenda pale tukasiaga. Baada ya kidogo akaniambia, nataka tuteremke na wewe hapa chini. Sasa nikashindwa ni wapi tunaenda. Lakini kwa sababu I was eager na nataka nijue sana mitaa ya Nairobi na vile Nairobi inakaa, tukaenda tukafika mahali pale, tukapata huyu mtu. Na wacha nikwambie kitu kimoja na hawa wachawi na vile wanaoperate. Mganga hata haishika pesa yako kwa mkono hivi, hakuna siku. Na ndio ujue wanaheshimu madhabahu yao. Wewe ukiingia katika nyumba yao, unaingia kinyume nyume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hutaingia hivi straight, ni kinyume nyume. Na wakati ukiingia, unapoketi kama amekuambia kaa hivi, ni hivyo mpaka dakika ya mwisho. Haujitingizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So pia kuna sheria na masharti, kwa sababu yale ni madhabahu yake. Na nilichoona pale, niliona miungu hakika na macho yangu hivi. So mimi huwa nahubiri Injili nikisema kwamba mimi nimeshuhudia mganga na naona najua waganga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Na waganga wapo na wanafanya mambo yao na wako na madhabahu yao. And there's a way they service their altar. They'll never touch your money because he knows akiguza hiyo pesa yako huenda yeye anaweza malizika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kuna siri katika madhabahu. Wakati wote unagundua siri ya kukaa katika madhabahu, utafahamu Mungu anasema nini katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na ndio unapata kwamba watu huwa wanasahau kule waliitanishwa. Kuna hata majina ambayo tuliitanishwa na hiyo majina, na hayo majina yako na maagano na yanazungumza kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. So fahamu maneno na ndio upate kujua Mungu anasema nini katika Maisha yako. Praise the living God.
Amen.
Wacha tuone mwanamke mmoja aliyekuwa mwanamke wa imani. The Shunammite woman. The Shunammite woman, mwanamke Mshunemi. Na huyu mwanamke Mshunemi nataka nifananishe mambo yake sawa na Gideon, mambo yake sawa na nabii Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
The Shunammite woman, mwanamke Mshunemi, siri aliyogundua, alikuwa ni mwanamke mjasiri. Wafalme wa Pili mlango wake ni wa 4, mstari wake ni wa 8. Nataka nipate msomaji, mtu mzuri mwenye atasoma. Nipate msomaji mzuri. Wafalme wa Pili, kuja ndugu Kibeti, tusome habari ya huyo mwanamke. Nataka tupokee injili vizuri, ndio upate kujua ulitokana na madhabahu, na ndio ukitoka hapa uende huko nje uranderande. Ukianza kuparara usilaumu madhabahu, unajilaumu wewe mwenyewe. Kilichozaliwa na madhabahu hulindwa na nini?
Na madhabahu.
Ukitokana na madhabahu tulie kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Soma ndugu yangu, Wafalme wa Pili 4 anza 8.
Wafalme wa Pili 4 kuanzia 8.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Linasema namna gani?
hata ikawa siku moja
Hata ikafika wakati mmoja.
Elisha alikwenda Shunemu.
Soma ndugu bila.
Hata ikawa siku moja
Ilifika wakati mmoja,
Elisha alikwenda Shunemu,
huyu ni nabii Elisha, mtu wa Mungu, alikwenda kule Shunemu.
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
Sasa kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na cheo, alikuwa na ngazi, mwanamke aliyekuwa na ufahamu, mwanamke aliyekuwa anaelewa na kujua na kuelewa mambo yanavyopaswa kukaa.
naye akamshurutisha aje ale.
Sasa huyu mwanamke alipoona Elisha aligundua siri moja, akajua huyu mtu si mtu wa kawaida. Akagundua huyu mtu amembeba Mungu, akajua huyu mtu yuko na Mungu mkubwa, akamshurutisha na akamwambia aje.
Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
Yaani aje kwake kwa nyumba. Dada, pokea ufunuo. Yaani aligundua akasema, this is a man of God and this man of God he passes here always. So akamwambia, ninakuomba sana. Huyu ni mama ambaye alikuwa na connection. This is the person who had so many degrees. Biblia inataja mwanamke Mshunemi kama mtu ambaye alikuwa na ngazi sana ya juu, kama mtu ambaye alikuwa ameheshimika, kama mtu ambaye alikuwa anaelewa maneno. Akapata ufunuo, akapata kufunuliwa, akasema huyu mtu si mtu wa kawaida. Akamshurutisha. Yaani aliambia mtumishi wa Mungu, kama unapenda njoo kwangu ukule. Yaani ni kama, haleluya. He welcomed the altar. Men of God, they carry the altar. Men of God, they walk with the altar. When you welcome the man of God in your home, you are welcoming the altar. He wanted to raise the altar. He wanted to give the altar away so that his people can know that this man is a man of God.
Amen.
Twende.
9.
9.
Yule mwanamke akamwambia mumewe,
Akamwambia mumewe namna gani?
tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akapata ufahamu, akaona huyu mtu ambaye huwa anapita hapa kwetu si mtu wa kawaida. Huyu mtu amembeba Mungu mkubwa.
Akakalisha chini bwana yake, akamwambia, oranga msata wanje, kaa chini nikuambie, huyu mtu hakika ni mtu wa Mungu, huyu mtu amebeba Mungu mkubwa, huyu mtu si mtu ambaye ni wa kawaida. Nataka tukamfanyishie chumba cha juu. Na manabii mpokee hii habari kwamba manabii wako wanaketi chini, manabii walikuwa wanakaa juu. Akamwambia, tafadhali mume wangu, ninaomba tumfanyishie chumba cha juu, si chumba cha chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akagundua, akasema huyu lazima alikuwa anafanya nini? He was welcoming the altar in her home, kwa sababu alijua huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. When the angel spots you. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unachaguliwa malaika wa Bwana na kumulikia njia, hata wapinge, inakuanga ni wakati wako. So ilikuwa ni wakati wa mwanamke Mshunami, wakati alipokea hiyo ufahamu, akajua huyu mtu amembeba Mungu, huyu mtu si mtu wa bure, huyu mtu ako na Mungu mkubwa. Akakalisha bwana wake chini, akamwambia, baba, sikia, naomba tujengee huyu mtu kachumba kidogo. Wakati anakuja mahali hapa na kukaa na sisi, anapata mahali pa kupumzikia. Kwa sababu Elia ama Elisha alikuwa anaishi kule milimani Karmeli, na Karmeli ilikuwa ni mlima mkubwa sana. Wakati anashuka kutoka mahali pale akikuja, alikuwa anafika katika sehemu ya huyo mwanamke kama amechoka, na yule mama akapata siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuenda kuongea na wamama wenzake, hakuenda kuelezana na kule nje. Aligundua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa tugundue siri. Halo. Hakulalamika akasema huyu mtumishi wa Mungu anapitaka tu hapa kila siku kwangu, anakuja endelea.
Nianza na 10. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. 11.
Amen.
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala.
Amen. Amen.
Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa.
Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Tunapata ufunuo wa huyu mama baada ya yeye kumfanyia chumba cha juu mtumishi wa Mungu. Jambo gani alikuwa anafanya? Alikuwa anainua madhabahu, kwa sababu alifahamu Elisha si mtu wa kawaida. Huyu mtu anaposhuka katika mlima anakuanga amebeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Na napata ufunuo mmoja, wakati Elisha alikuwa akishuka kwa mlima, mahali pa kwanza kufika alikuwa anafika malangoni pa huyu mama. Yaani mafuta wakati kama bado iko fresh. Huyu mama anapokea habari ya Mungu ya mbingu ikiwa bado iko fresh, kwa sababu aligundua, aliona mtumishi wa Mungu anahangaika. Praise the living God. When we are coming to raise the altar, we are coming to give our God glory. We are coming to raise everything above all, that the honor and glory is back to God. Huyu mama alipata siri, alipata ufahamu, akagundua kwamba Elisha ni mtumishi wa Mungu. Akamwambia mumewe, tutafanya chumba kidogo, huyu mtu atulie mahali hapa. Na wakati huyu mtu alipotulia mahali pale, alitumana Gehazi, akaambia Gehazi, sasa ita ule Mshunami akuje, ni wakati nataka niongee na yeye. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani okasirianga mundu wa Nyasaye mundu alaiwa kuikhala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatengenezea mtu wa Mungu mahali pazuri pa kuketi. Anapoketi akishakula, anasema sasa kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akatumana akamwambia Gehazi, sikia Gehazi. Na simpendi huyu Gehazi. Wakati wote huwa anasoma hii maandiko. Kuna watu katika Biblia. Na mimi baba, kama tutafuatana na niende na wewe baba, na uone Anakaa kama niambie tu baba, nirekebike. Katika neno la Mungu ni vizuri kurekebika na unyenyekee. I don't like Gehazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Because the man of God, he called Gehazi na akamwambia Gehazi mwite. Na utaona tabia za Gehazi. Tuendelee.
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. 13. Akamwambia, sema naye sasa.
Sasa Gehazi akalete Mshunami. Mwanamke baada ya kutenda, yani baada ya kujenga madhabahu, akajenga kitanda kizuri, akajenga mahali pa utulivu, akajenga mahali penye mtumishi wa Mungu akilala anasikia raha kweli kweli. Akamwita naye akasimama malangoni. Mwanaye Gehazi akamwambia, ndio huyu sasa, sema na yeye. Halo. Watumishi wa Mungu wahitaji mambo mengi. Fanya tu kitu kadogo nao wasikie vizuri. Because they carry God. Hawa watu wanalala usiku na mchana wakikutafutia Mungu. Hawa watu wanakesha milimani wakikutafutia Mungu. Ule mwanamke akasema, kwa sababu huyu mtu huenda Karmeli, anaenda mahali pale analilia Mungu, akitoka mahali pale yeye anachoka, na mimi nitapata siri moja, nitamjengea kitanda kazuri, nitaweka mambo mazuri, nitatengeneza mandhari ya kuwe sawa sawa. Mwanamke akapata siri. Wanawake mgundue siri, wamama mpokee siri, wazee wapokee siri. Alimuita mzee akamwambia, kuja hapa, sikia wewe mzee, huyu mtu ni wa Mungu, tusimuache akipita mahali hapa. Huyu mzee tumjengee kanyumba kadogo, hakika kuna kitu wataongea, kwa sababu sisi tumekaa katika hii hali, hatujapokea kitu fulani. Ambia huyu mtu wa Mungu hapa, tukimjengea kujenga akitulia mahali hapa, mahali hapa patafanyika mahali pa Mungu.
Amen.
Wakati wote unajenga madhabahu kwako, hapo kuwa kunabadilika. Hali ya huyo mama ilibadilika.
Amen.
Sasa mambo yakabadilika. Ule mwanamke tena hakuwa kama mwanamke wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Gehazi ametumwa aite mama na mama amekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema.
Kuendelea 13. Tazama, wewe umemtunza sana namna hii,
Sasa akamwambia, tazama wewe umemtunza sana namna hii. Yaani ametunza mtumishi wa Bwana.
utendewe nini?
Sasa wewe utendewe nini? Yaani haujawacha mtumishi wa Mungu akahangaika. Mhakikisha mtumishi wa Mungu amelindwa vizuri. Sasa ni wakati wa mbingu ziongee, wakati unalinda madhabahu, wakati unamuinulia Bwana madhabahu, hakika Bwana anasema sasa wewe utendewe nini? Ni wakati wako sasa na wewe ufanyiwe nini? Na hakuna jambo ambalo hufurahisha wakati unasikia mbingu zinasema sasa wewe utendewe nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kristo Yesu alisema wataka utendewe nini? Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unataka utendewe nini? Sema tu jambo. Because he had already raised the altar. Ashainua madhabahu mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na si kazi mingi. Halo.
Amen.
You know, nilisikia watu wakisema the only way to get into a man's heart is through stomach. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na mimi napenda hapo sana. Napenda hapo kabisa. Wazee wakisha kula, kukubariki atakubariki. Isaka alipopokea chakula, hakutaka kujua kama huyu ni Yakobo ama ni Esau. Anasema nasikia sauti ni ya Yakobo, lakini nikigusa ninaona Esau. Oh!
Aha.
Na baraka ikaingia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
When the people of God, the men of God and the women of God have already gotten to be satisfied, wameshakuwa sawa. Akamwambia sasa nitakufanyia nini? Ekhole shina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ambora mwe ekhole shina, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu yani munyolanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Munyolanga. Mnanipata?
Yes.
Mnanyita?
Yes.
Eh?
Yes.
Sasa unataka tukufanyie nini? Yaani sasa tutakuja hapa tarehe 2 mwezi wa 8 tuweke vyetu hapa katika madhabahuni na mtumishi wa Mungu asimame na aseme, watu wa Mungu, sasa mnataka mtendewe nini? Semeni jambo lolote, hakika mbingu ziko wazi zitawasikia. Halo.
Hello. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ameshaweka. Mbingu ziko tayari kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee.
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe.
Akasemaje?
14. Akasema, basi atendewe nini?
Sasa atendewe nini?
Gehazi akajibu,
Sikia kwanza. Anamuuliza, unataka tukuombee nafasi kwa katika kazi, katika ngazi, katika serikalini, tukakutanisha na watu wa serikalini. Huyu mama anamwambia, na vile maandiko yalianza yakisema, alikuwa ni mama wa connection. He was a woman, he had a big rank at the time in that government. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na connection. Huyu mama anasema mimi ni mtu wa hao watu. Hao watu ninawajua. Nikitaka hiyo connection nitapata. Tuendelee. Gehazi akasema nini?
Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe.
Akajibu namna gani? Hakika hana mwana na bwana yake. Jambo ambalo lilikuwa kwa huzuni kwa huyu mama, jambo ambalo limekuwa limewaweka kwa miaka mingi, jambo ambalo lilikuwa limewasubaisha mpaka wamefika mahali wakawa wamekata tamaa, wakawa wamesema tuoni kama tena tutapata mtoto. Mtumishi wa Mungu Gehazi akaamuka akasema hawa watu hawana mtoto, na hakika wametengenezea mtumishi wa Mungu kitanda kizuri, wamemtengenezea nyumba kizuri, yani mtumishi wa Mungu akiingia mahali pale anasikia raha. Gehazi akasema hawana mtoto. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Gundua siri ya madhabahu. Umesimama mbele za haki, wataka utendewe nini mbele za haki? Katika tarehe 2 mwezi wa 8, kuja tuna jambo moja peke yake, wanataka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Usikuje hapa unasema nataka gari, nataka nyumba, sema tu jambo moja. Alimuuliza. Na huyu mwanamke, mimi nataka nikuambie ni mwanamke ambaye alimjua Mungu. Kwa sababu wakati Elisha anamwambia unataka tukuombee kuhusu mambo na connection ya serikali, alikataa. Seek first the kingdom of God so that all shall be added to you. He never wanted the worldly thing. He wanted God himself to speak because the altar had already been raised. When you raise the altar, you let the altar to speak. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Kuna siri katika haya madhabahu. Kuna siri katika madhabahuni. Wakati tunapata kujua siri ambayo imehifadhiwa katika haya madhabahu, kuna kitu huwa kinatendeka. Haukui ni wewe sasa, unakuwa mtu tofauti. Hello? Oba mtu different, yeah? Ambia mwenzako oba mtu different. Unakuwa mtu tofauti. Haukui tena mtu kama ule tena wale ambao wanakufahamu wa jana. Wataka kukaa kama yesterday. Kaanga kama mtu wa leo. Maana tuishi jana, tunaishi leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Ameitwa mbele za haki, ameweka sadaka, ashatoa. Ni wakati wake sasa. Mbingu zinauliza, utaambiwa nini? Oh, wekeza mtoto wa posti. Lano bora. Sema, ni wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Sioni vile tutatembea na Mungu. Baba, sioni vile tutatembea na Mungu na tuachwe hivyo. Hakuna. Hakuna. Hakuna vile tutatembea na Mungu na tuachwe hivyo. Hakuna ibada imefanyika hapa tukaenda bila.
Amen.
Not unless wewe ulifanya ibada yako vibaya. Dada, ndugu, pata ufahamu. Na kama ni kuokoka, okoka ya kumaanisha.
Amen.
Shida yetu tunakuja.
Hapa na kitu lijichanganya. Hii madhabahu si ya kujichanganya. Dada, kama unajua unalala nje, kama unajua unaanya, usikuje hapa. Usikuje katika ibada, itakumaliza. Itakuweka mbali sana, itakupiga. Acha! Acha usherati, madhabahu si ya usherati.
Hapo hawezi sema amen.
Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikuje hapa na unajua wewe umetoka katika mikato yako. Ibada ya kuinulia Mungu madhabahu ni ibada kama wewe kukula maini yako.
Mhm.
Eh? Ni ibada kama unakula maini yako wewe mwenyewe. Biblia inasema mtu ajioji kwanza ndipo ashiriki meza ya Bwana. Wakati unakuja mahali hapa is not a joke. Don't bring your catwalk here. If you know you are not ready, don't come. It's better you stay. Mpaka ile siku utajipanga vizuri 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 na ukuje. Fanyia Mungu ibada. Ibada hazijaisha. Bado tuko na ibada nyingi sana. Lakini ninakuandaa kwa sababu ya tarehe 2. Maana mtumishi wa Mungu atasimama na mbingu zitafungua judgment. Na pia mapepo yatakuwa pia yanakodolea hivi macho. Si ati hatakuwa yanaona. This woman, he knew it very well. Alijua kwa imani yake huyu ni mtumishi wa Mungu. Tambuanga uwepo wa watumishi wa Mungu. Shida yenu mkiona watumishi wa Mungu sijui mnawachukuanga namna gani. I don't know. I don't know. Maana wengine wenu mnatafutanga watumishi wa Mungu kama waganga.
Mm.
Yaani umpate kwa barabara hivi naseme, sema, nasikia yangu naona. Sasa kama naona, kwani yeye si binadamu kama wewe? Ako kwa barabara, kwani ako kwa madhabahu? Sasa akuhudumia hapo. Kwani anointing tulipokea kila mahali tu, ukienda unamwagia mtu. Hakuna anointing ya kuharibu. Kila kitu ni kugharamikia. Hii ni madhabahu. If you don't labor for the altar, then stay like that. Hello? Are you getting the message?
Yes.
Unanifahamu vizuri? Maana watu waliharibu wakakoroga. Saa hii unasikia anasema esio tigana nake. Ni mikora, ni mikora. Wakora wa wapi? Mnaita watumishi wa Mungu wakora.
Mhm.
Kwa sababu nyinyi ndio mmewafanya wakae wakora.
Waganga uganga.
Unalazimisha mtumishi wa Mungu akunenee kitu yenye haiko.
Mhm.
Mimi Wekesa, unipigie simu ati nimeota. Kaa na hiyo ndoto yako. Usiniletee vitu kama hizo.
Kabisa. Omba.
Pray about it.
Mhm.
Kindly.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana watu waligeuzwa na kila mtu siku ya leo anataka kuona.
Mm.
Kama hauna neema hauna. Na kama neema iko iko.
Yes.
Pana lazimisha. Sasa hata wewe uko hapo unasema unajua ukiota unatafuna. Wewe umeshaingia maagano. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusijiweke katika viatu ambavyo haviko tayari.
Yes.
Usitengeneze mikutano yako kule nje kando na mikutano ambayo mtumishi wa Mungu amesimamia. Hapa kanisani tunaongozwa with one spiritual father.
Yes.
We are being led by our pastor, Chris Sila. So accept the anointing at the moment. The woman accepted the anointing at the moment and he told his husband, this is the man of God.
Amen.
Wacha tujengee huyu mtu wa Mungu haya madhabahu hapa. Na wamama nyinyi ndio huwa mnajenga mji, wachana na wazee. Tuacheni sisi. Mzee anakaa kwa hiyo nyumba masaa mangapi? Mimi kwangu nalipa rent na kaangu kwa masaa mangapi? Kwa wiki nakaanga mara ngapi? Maana natoka saa 11 nitarudi saa 1. Naishi huko. Wamama, gundueni siri. Nyinyi ndio huwa mnajenga mji. Alijua huyu anabebanga message. Na message lazima ipate mtu wa kumfikia. Usingojenge ati wamama, oh, kujeni pamoja. Ile mambo ya kupembelezana. Vile niliona mnapembelezana kwa group. Hiyo achaneni nayo. Atakayefanya na afaa.
Afanye.
Atakaye kataa kataa.
Akatae.
Yes. Simamanga katika pengo. Wache maneno ya kusema oh, oh, oh. Penye tumefika hii mwaka tulisema tubembelezani. We are putting everyone into alignment. Lazima watu wasimame vizuri ili tumpokee Mungu.
Ili tumuone huyu Yesu. Tuone Bwana akiponya.
Amen.
Tuone Bwana akiinua. Soma ndugu yangu.
Amen.
15.
15 inasema namna gani?
Akamwambia, kamwite.
Akamwambia namna gani?
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni.
Sasa mama amesimama mlangoni na ameitwa. Ulishapita pale, twende mbele.
Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana.
Akasema namna gani? Sasa nabii Elisha akasema, baada ya huyu Gehazi kusema hana mtoto, ule mama akasimama, ameitwa amesimama. Nabii akamwambia namna gani? Katika mwaka ujao wakati kama huu, hakika ninakuambia wewe mwanamke Mshunami utakuwa umemkumbatia mtoto. Sema amina. Sema amina iliyo na afya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia iwapo nani endapo mwaka ujao wakati kama huu, wewe mwanamke utakuwa umemkumbatia mtoto wako, si mtoto wa kuomba, si mtoto wa test tube babies, si mtoto wa kuwekwa. Utakuwa umekumbatia mtoto ando mwana wa kuibulwa.
Amen.
Halo. Yaani utakuwa umepata wako. Hakuna kitu kizuri kama ufurahisha mama wakati amebeba mimba. Hakuna kitu mzuri ambacho ufurahisha mama wakati ameweka mtoto wake kwa in the laps.
Amen.
Mwanamke akaangalia kwa hii maneno. Hebu soma tusikie alisema namna gani.
Kuendelea akasema, la, bwana wangu,
Akasema nini? La, bwana wangu,
wewe mtu wa Mungu,
wewe mtu wa Mungu,
usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Yaani hata naye hakuamini. Ndio vile pastor huambia hapo wengine wenu, naona mwaka ujao unabeba. Halo? Watoto wa kiunabii wanaingianga hata ukatae upige, wanaingianga tu shwa. Huyu mama aliona kama hili jambo ni ngumu sana. Huyu mama aliona haiwezekani, akamwambia mtumishi wa Mungu, la, usiniapie uongo, usiniapie uongo kabisa. Ni kama tunaambiwa kwamba utapona, ni kama unaambiwa kwamba kesho yake itakuwa mzuri, lakini wewe unaona hapana. Ni kama unaambiwa kwamba ninaona ukibadilika, ninaona maisha yako yakiinuka, lakini wewe unaona hii mambo ni kama ni uongo. Unaona watumishi wa Mungu wanadanganya. Elisha hakuwa anaona mawenge. It's like our pastor here. It's like our bishop here. This man of God, he never sees mawenge. Haoni mawenge.
Yes.
Haonagi mawenge. Na kama kuna mtu anaweza mtetea kwa hiyo imani ni mimi Wekesa mtoto wa Faustina. Nitatetea.
Amen.
Maana I felt the faith in him.
Amen.
And I know the God he carries.
Yes. Amen.
Haoni mawenge. Akikwambia ni blue ni blue.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mama akaambia mtumishi wa Mungu, hata usiniapie uongo. Yani, I can feel the pain of this woman. She was standing at the doorstep and she was telling the man of God, haki, haki mtumishi wa Mungu. Kumaanisha alikuwa ameombewa na wengi. Kumaanisha huyu mama mateso na madhila ambayo alipopitia na machozi na usiku na mchana akalia, aliona mpaka akakataa, akapoteza tamaa ya kupata kisasi. Kuna kipindi unafika hadi unasema, wacha ikae. Kama Mungu ilimpendeza iwe hivyo, wacha na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
The God of 11th hour. The God of 11th hour was standing before the woman, and the woman was there, and Elisha in the spirit, being filled with the Spirit of God, he told the woman, come next year at a time like this, you receive the baby. But this woman, he was so down because of the pain, kwa sababu ya kuchekelewa, kwa sababu ya kupitishiwa kwa mambo mazito, akaona itawezekana kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yaani huko kwetu Western Mabolanga Abaluya wanasema yani kanyalihana. Yani itawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasiwaambie mtu kanyalihana.
Halo? Yaani alikaa akaangalia akasema hii itawezekana kweli? Hakika kabisa huyu mtu wa Mungu vile ananiambia. Kanyalihana. Akamwambia hakika kanyalihana mulira ya Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika inawezekana kupitia jina lake Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
Amen.
Mwaka ujao utabeba na hakika utazaa na utakumbatia mtoto wako.
Amen.
Kuna baraka ambazo ukiachilia katika madhabahu na uinue madhabahu kwa ukweli, hakika Mungu atakuonekania. Katika ibada hii ya tarehe 2, mimi naiona Mungu akiinua wengi. Katika ibada ya tarehe 2, ninaona Mungu akibariki watu, ninaona watu wakiinuka, ninaona watu wakienda ngazi za juu, ninaona watu wakibarikiwa, ninaona watu wakiinuka kabisa, kwa sababu Bwana atakuwa anaongea na kwa sababu Bwana atakuwa anafungua ngazi mpya. Hello. Bwana Yesu asifiwe. There is something being prepared in the spiritual realm. I can feel it deep in my heart. I can feel it deep in the spirit.
Amen.
Kuna kitu kinatendeka na kuna kitu kitafunguliwa tarehe 2.
Amen.
Hello. Mjipange vizuri.
Yes.
Tukuje tuinulie Mungu madhabahu.
Amen.
Tukuje tuaibishe shetani. Tutoke katika hizo maagano.
Amen.
Maagano kwenu mnahitaji maagano. Kwetu tunasema tindakano. Kwenu mnasemaje maagano? Halo? Eliza, kwenu maagano mnahitaji? Maagano. Kwa Kikuyu maagano ni nini? Ah. Halo?
Hello.
Maagano ni nini katika Kikamba?
Madembo.
Madhembo.
Eh.
Maagano, yani tindakano. Tunataka tutoke katika maagano. Mambo ambayo tulikuwa tumeingizwa ndani, tuondokee, tuinue madhabahu yaliyo hai. Huyu mama alipata ufunuo, aliinua madhabahu ambayo ilikuwa hai, madhabahu ambayo inaongea, si madhabahu kiziwi, madhabahu kama Eliya, madhabahu ambayo ilijibu kwa moto, madhabahu ambayo iliinuka ikatetea Eliya mbele ya manabii wa Baali. Ndiyo madhabahu tunakuja kuinua, ndiyo madhabahu ambayo tunakuja kuweka mahali hapa. Halo, tuendelee. Niko karibu kumaliza.
17.
Inasemaje?
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani.
Sasa angalia, mimba imeingia, mtoto mgani anapokea? Pokeanga ufunuo. Watoto wote ambao waliitanishwa na katabiriwa katika Biblia, wanawake wote walibebeshwa mimba ya kiume. Hakupokea mtoto hivi hivi, bali alipokea mimba, tena mimba ya kiume.
Amen.
Sema, tuendelee.
Akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani kama Elisha.
Kama Elisha alivyosema, raising the altar. Wakati kama huo huo tu, mwaka ujao, wakati kama huo huo tu, Mungu atakujibia hayo maombi.
Amen.
18. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake. Naye akakaa magotini mwake hadi adhuhuri. Kisha akafa. Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu. Akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena.
Akasema namna gani? Tafadhali.
Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno.
Si neno.
Akatandika punda. Akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. 25.
Sema.
Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa umbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule.
Ule ni Mshunami.
26.
26.
Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie ujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo. Akajibu hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu.
Akamshika miguu.
Gehazi akakaribia amuondoe,
Gehazi akakaribia aondoe huyu mama,
lakini mtu wa Mungu akamwambia,
lakini nabii Elisha akasema,
mwache, maana roho yake ndani
achana na yeye, maana roho yake inataabika.
ina uchungu,
Roho ya huyu mama ina uchungu,
na Bwana amenificha wala hakuniambia.
na Mungu amenificha na hakuniambia.
29. Yule mwanamke akasema,
Mwanamke akasema namna gani?
je, naliomba mwana kwa bwana wangu?
Nilikukanya usiniombee mtoto,
Mi sikusema usinidanganye.
na nikwambia usiniombee mtoto, mbona sasa?
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno,
Sasa Elisha akamwambia Gehazi, na samahani sana, Gehazi alikuwa duanzi, alikuwa mtu ambaye hapati. Akamwambia Gehazi namna gani?
jikaze viuno
Jikaze viuno vyako sawasawa, Gehazi, wewe duanzi, chukua fimbo yako na uende zako.
ukachukue fimbo yangu mkononi mwako ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu,
Ukikutana na mtu usimsalimu. Masharti ndio hayo sasa unapatiwa.
na mtu akikusalimu usimjibu.
Na mtu akikusalimu hata usisalimike, na uweke fimbo juu ya mtoto.
Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Hey. Na vile inavyopendeza na vile Mungu anavyoishi, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Yakobo, mimi sikuachi wewe, sitoki katika madhabahu sitoki katika madhabahu ya Shilo, nitalilia hapa, siendi tena Rama, maana kuna kilio.
Aha.
Basi akaondoka akamfuata.
Basi akaondoka na akamfuata.
31.
Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtoto akakuwa mtu mzima, mtoto kipindi kimoja akagonjeka, mtoto akawa na matatizo, mtoto akaenda kwa baba yake kwa shamba, mtoto akaanza kulia akasema, baba, kichwa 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 kinaniuma, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Mzee akaamurisha watumishi wake, akawaambia rejesheni mtoto kwa mama yake. Na mtoto alipofika kwa mama yake, mtoto akakaa akakaa kidogo, mtoto akaaga. Mama akajua huyu mtoto sio mimi nilipata, huyu mtoto sio mimi niliitisha, huyu mtoto sio mimi niliomba, kuna mtu ambaye aliniombea mtoto. Mama akamuinua kwa kitanda, akamwambia mimi nilikutoa kwa hii kitanda hapa, wewe ukae hapa, mimi ninaenda zangu. Akamwendea yule mzee akamwambia, nipatie mtu wako mmoja, nifungie punda mmoja, ninataka kwenda kukutana na huyu man of God, nataka niende nimuone, kwa sababu aliniombea mtoto na kweli nilipata mtoto, na sasa mtoto amelala. Oh, Bwana Yesu wasifiwe. Akawacha mtoto juu ya madhabahu, akakimbia kwenda kumtafuta mtu wa Mungu, akamwambia sasa ameenda, wewe unasema namna gani?
Aha.
Abulao mwana atire omwana mara ufwa. What are you saying? Sasa mtoto amekufa. Kilichozaliwa na madhabahu huwa kinalindwa na madhabahu. Huyu mama aligundua siri, huyu mama alipata ufahamu, akasema hapana, huyu mtoto alizaliwa hapa na kuna mtu ambaye aliomba, kuna mtu ambaye aliachilia hii neema, mimi ninaenda kumtafuta. Na wakati alifika akapata Pastor Chris amesimama katika madhabahu, akamwambia wewe Pastor Chris, wakati niliingia hapa GCM, kuna jambo nilikukanya usiombe, lakini sasa uliomba na hilo jambo likapatikana, na sasa hiyo jambo limeenda. Oh, nitafanya namna gani? Mimi sitakuachilia, mimi nitakwama na wewe, mimi nitasimama na wewe hadi nione Mungu akinitetea, hadi nione Mungu akinipigania. Mama akapata ufunuo, akamwambia nitakaa hapa, na kama Mungu kweli ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Yakobo, hakika Mungu atanitetea na mimi sikuachi hadi nione mkono wa Bwana. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mama akamwambia sikuachi na sitoki na siendi, nitakaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Akasema siendi. Eh? Siendi.
Mwambia Gehazi. Na ndio tusikienge instruction. Na ndio wakati wote mimi nawaambianga hapa. Mkikuja hapa mjue mnakuja kwa nabii. Hapa msikuje mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Tukiwa huko nje tunaweza tukaongea kama ndugu. Lakini hapa tuko madhabahuni. This is an altar. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Gehazi akapewa mamlaka. Na ile neno ambalo Elisha alipea Gehazi, mimi nilikuwa sure 100% ingemfufua mtoto na mtoto angerudi hai. Gehazi akaambiwa usisalimiane, usiangalie kando, jikaze viuno sawa sawa. Na wale watu wote walitumwa kwenda kufanya prophetic word walikuwa wanaambiwa jikaze viuno
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata kwa maombi tunaambiwanga wakati unaenda jikaze kiuno, maana hapa viunoni ndio penye ukweli unakaa. Na ukweli wenu ukajulikane na watu wote, maana Bwana yu karibu. Weka mshipi wa ukweli, maana mshipi wa ukweli unakaa hapa.
Amen.
Na hapa kunakaa shetani wa uongo, Leviathan spirit, maana wanashindananga hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Gehazi akachukua fimbo, Gehazi akaanza kuelekea. Mimi sielewi Gehazi venye alienda, but I don't know. Maana Gehazi aliekelea fimbo, mtoto hakuamka. Na Gehazi aliambiwa usisalimiane. Na hata hapa mfuate instruction. Ukipewa hapa anointing, enda uombe. Ukimaliza wewe si nabii, rudisha hiyo chupa yetu huko. Hapana, weka kwa nyumba yako. Hiyo ni instruction ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo mafuta ukiambiwa hiyo siku, enda utumie na yaishe hiyo siku. Hakikisha yameisha hiyo siku.
Siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Usikaenge hapo sasa tu unafanya touch. Touch. Unajua watu wengine nyinyi mmejiweka uganga uganga na uchawi nyinyi wenyewe. Touch. Which touch are you touching? Which touch are you touching? Maybe umesisimuka tu kimwili yako tu. Kuna vitu kama hiyo. You are not the priest of your house. There's a priest. Huyu mama hata kumwambia mume wake kwamba ninaenda kufanya nini. Alimwambia nipatie mtu mmoja. Na hata akamuuliza ni wakati mzuri ya kumuona mtumishi wa Mungu, akamwambia hapana, mimi ninaenda. Wamama mna siri sana. Na wamama mkae katika siri kama hiyo. Si wakati wote unakuja ukaona unatangazia kila mtu. Oh, naenda kuona Pastor Chris. Na anakuanga na mambo mengi. Sometimes naweza enda nakosa kukuhudumia, so because it's not all the time atakuwa sasa ako hapa anakungojea. People are many. But he gets the vision. Na akaambia bwana wake, wewe nipatie tupu mimi na mtumishi wa Mungu.
Bumbunda.
Na alipofika akakaa katika miguu yake na akamwambia, sikule hata sikuachi, hata kama wewe ni nani, sikuachi hapa ano sinduleota hapa, sitoki mpaka kitendeke, mpaka kieleweke. Hapa hatutatoka mpaka kieleweke, ili Bwana akajulikane. Eliya akasimama akasema, na ijulikane Mungu wa kweli ni nani.
Amen.
Wakati mwingine, never retreat, never surrender. We are there. Hata kwa hizi vita vya chairman, we are there.
Yes.
Wachawi lazima watakufa.
Amen.
Wachawi lazima tutawazika. Wataangamia mbele yetu. Wanaotupangia mabaya, hao ambao wanatuotea mabaya, hao ambao wanatuchimbia mashimo, hizo mashimo wataingia wenyewe, hizo mishimo wataingia wenyewe, hiyo uwembe itawapata wao. Kuna mishale ambazo huinuliwa usiku na mchana, hizo mishale zitawapata wao watakapoketi kupanga maneno ili kuvuruga maisha yetu, wao wavurugike.
Amen.
Because we are not going to walk with the spirits. Sisi hatutakaa na mapepo.
Yes.
Hata shiriki hapa ibada na mapepo baba. Hiyo ni kitu nimejua baba yangu akioa akikataa na mimi nakataa.
Amen.
Mimi naendaga vile pastor anaenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa indigo mimi niko indigo. Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda wafuasi wa ODM walifika mahali wakisema baba akisema ameshasema. Na hata hapa sisi pastor wetu akisema ameshasema.
Amesema.
Kwani wewe uko na kioo yako? Na kama uko na kioo yako sio ujionee. Kioo ni moja, lazima mfuate nyinyi wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mzaliwe katika hiyo.
Amen.
Akiona hivi anasema ndio hii. Hii ni green na sisi tunasema hii ni green. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusije tukafika mahali tukakaa kama Gehazi. Umepewa instruction simple.
Usigeuze mtu, usifanye nini. Hata mimi siku ya leo nikitoka baba niambie. Na mimi nilikatazwa na mtumishi wa Mungu, acha nitoe hiyo. Maana mimi namuulizanga mambo mengi sana. Aliniambia Wekesa usiaipita shortcut. Na mimi sipitangi viruti viruti. Kama ni barabara ni straight hadi ikizunguka hivi hata mimi naenda hivi. Aliniambia tukienda mlimani Clay Works. Nikamwambia baba situpite hapa, akasema hapana. Mimi sifuatangi hizi maruti shortcut routes, panya routes. Nafuatanga barabara. Halo. So hata mimi nikapata ufunuo, oh, kwa hiyo neno kitaka kwenda vizuri pia enda tuna barabara. Hata kama itapiga kona na huko KU, wacha nipige. Yaani kukawia lakini ufike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto wa roho na mtoto wa madhabahu ukaa kama madhabahu. Mtoto ambaye amezaliwa hapa kwa madhabahu utatembea vile madhabahu yanakaa. Huyu mwanamke aligundua siri, akajua huyu alitokana na madhabahu, na kilichozaliwa na madhabahu huwa kinalindwa kimadhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nyinyi wa mama mmepata watoto katika hii madhabahu. Hawa watoto mpate ufahamu kama ni dedication ya watoto, kuja dedicate watoto hapa. Simama katika pengo. Make sure una dedicate watoto. Kuna wengine wenu hapa mmezaa na mmekatalia kudedicate watoto, ni sawa. Sasa mnangojea tuwaambie mkuje mdedicate watoto. Dedicateni watoto wenu mapema, waitanishwe na jina lake Kristo. Vile neno la Mungu linasema katika Hesabu 6:22 hadi 24. Amen.
Amen.
Tumalizie hapo.
31.
Inasema namna gani?
Gehazi akawatangulia,
Gehazi alienda
akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu.
akaweka fimbo juu ya mtoto. Na sisi tunajua kazi ya fimbo, venye fimbo ilifanya. Fimbo ilifungua njia. Fimbo ya Eliya alipoweka hivi, moto ulishuka kutoka mbinguni karamba kila kitu. Fimbo ilifanya kazi. Lakini tunaona mahali penye fimbo haifanyi kazi. Tunamuona Elijah. Elisha anazaliwa ndani ya roho ya Elijah, lakini Gehazi anashindwa kuzaliwa ndani ya Elisha kwa sababu ya utapeli na ukora. Na wengine wako katika huduma hapa, lakini mnataka mkuwe matapeli na wakora. Sisi hatuhubiri injili ya matapeli hapa, na hakuna siku mtumishi wa Mungu amesimama hapa akatapeli mtu. Ama kuna siku? Bwana Yesu asifiwe. Amai kuonea mawenge. Neno linasema tujaribu kila unabii. Amai kuonea mawenge.
Hapana.
Si uongee, amai kuonea mawenge.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Maana kila neno sisi tunaambiwa tujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Pia naye ni mwanadamu. Unaweza fika pale useme na pastor kitu nilitabiria sionangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Gehazi akafanya namna gani funge?
Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka.
Akisema namna gani? Mtoto hakuamuka. Ile fimbo niliweka lakini mtoto hakuamuka. Manake Gehazi alisalimiana. Manake Gehazi aliangalia kando. Hakuwa na ile vision.
32.
32.
Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake.
Mtoto amelazwa pale kitanda ambacho mtumishi wa Mungu anakilalia.
Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto. Akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake. Akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto.
Joto.
Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja. Akapanda akijinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake.
Amen. Haleluya. Pigia Mungu wetu makofi mazuri. Tarehe 2 mwezi wa 8 tunakuja kumjengea Bwana madhabahu mahali hapa. Tunakuja kuinua madhabahu yetu mahali hapa. Kuna mambo yalikufa katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo hayafanyi kazi katika maisha yetu. Biblia inaniambia kwamba Elisha alijilaza juu ya mtoto, akalaza pua lake, akalaza kifua chake, akalaza tumbo yake. Yaani alilala akiamuka. Hata mimi ninaamini katika haya madhabahu, nataka upate ufahamu na upate ufunuo ya kwamba unakuja kujilaza mahali hapa. Utakapoamuka na kuinuka, kuna Mungu ambaye atakuwa ametenda jambo, kuna Mungu ambaye atakuwa amekuokoa.
Kuna Mungu ambaye atakuwa amekupigania. Kuna Mungu ambaye atakuwa amefungua njia. Kuna mambo ambayo yamekwama maishani mwako. Kuna jambo ambalo umeliombea lakini ambalo litakuwa likipata ufahamu. Hakika Bwana anakuja kukutetea. Hakika Bwana anakuja kukusimamishia, kwa sababu anasema Bwana ya majeshi, niiteni nami nitawaitikia. Simama kwa miguu zako. Naamini Bwana anaweza yote. Naamini yeye ndiye muweza wa yote. Naamini yeye ndiye kimbilio. Na naamini hili neno umepata ufahamu. Hakika kilichozaliwa na madhabahu huwa kinalindwa na madhabahu, na kilichotokana na nguvu za Bwana huwa kinahifadhiwa na nguvu za Bwana. Huyu mama alipata ufahamu. Elisha aligundua siri na akapata kujua kwamba hapa mahali na hapa mahali imejengewa, huyu mtoto atapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako juu tunapoomba. Baba, wewe ni Mungu. Inua tu mkono wako vizuri popote ulipo. Weka tu mkono wako vizuri. Amini tu katika jambo. Sema tu jambo moja kwa sababu ya hilo neno. Ambia Bwana unikumbuke wakati tunakuja kujengea madhabahu mahali hapa. Mtu naombe, mtu naongee. Watu huwa wanaongea na maombi ni kuongea na Mungu. Si maombi si kuongea na mwenzako. Ambia tu Mungu, wakati nakuja kukujengea madhabahu, nipate siri na ufunuo ili nifanye mambo haya katika njia iliyo ya kweli, ili nifanye mambo haya katika njia ambayo inakutambulisha wewe, ukakuwe Bwana, ukakuwe Mungu wetu. Bwana, tukuinua na tunakuabudu. Asante maana wewe ni Bwana, asante maana wewe ni Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba Elisha alijilaza juu ya mtoto, akajinyosha pua na kifua, na vyote vikaguzanika Bwana, na baba akapokea joto. Kuna mambo maishani mwetu Bwana yaliweza kufa kitambo. Kuna mambo maishani mwetu Bwana yaliweza kukwama Jehova. Ninaomba Mungu wa majeshi, vile Elisha alivyoomba Bwana, chochote ambacho kilikufa maishani mwetu Bwana, Baba ukakifunue Jehova, Baba ukakifunue Baba yangu, kwa kuwa wewe ni muweza wa yote. Ninakuinua na ninakuabudu, ninakutukuza kwa kuwa unaweza, ninakutukuza kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu ya neno lako haliji tu kwa bure Bwana, bali linakuja kubariki na zaidi ya yote kuinua. Tunapokuja tarehe 2 Bwana kukuinulia madhabahu Bwana, chochote ambacho kilikufa Bwana, popote maisha yetu yalifungiwa, popote adui alijaribu kupanda madumadu na pararare Bwana, Baba ninaomba Jehova Bwana, maisha yetu yafunguliwe, maisha yetu yafunguliwe, maisha yetu yafanye upya, madhabahu yakaongee Bwana, madhabahu yakatutetee, tukakujengee madhabahu Bwana, vile Esau baba yangu Bwana alikusudia kujenga Baba, maana wewe ni Mungu Bwana, hapa pafanyike Betheli yako Jehova, maana unaweza Baba yangu. Ninakutukuza na ninakuabudu, nasema wewe ni Mungu Jehova, uhimidiwe na upewe sifa. We thank you and we love you. You are Almighty God. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Sifa na shukrani zikakurudie, maana unaweza. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu aseme amen. Sema amen iliyo afya. Karibu sana mtumishi wa Bwana, piga makofi mazuri.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri kwa kutupeleka vizuri. Haya, jipigie pia we makofi mazuri kwa kuwa katika nyumba ya Mungu. Mbona yako imeenda juu sana kuliko ya Mungu? Pigia Mungu makofi mazuri. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Amen. Haleluya. Tukae chini kidogo. Tumefunzwa kuhusu madhabahu ya Eliya, ya mtumishi wa Mungu Elisha. Bwana asifiwe. Na kuna kitu kimoja.